Tunakwenda kurudia neno la Mungu kulisoma. Niombe kila mmoja afungue Biblia yake aliyo nayo, iwe ya simu iwe ya nini, lakini ufungue Biblia yake. Tutasoma wote kwa pamoja, wote kwa pamoja tutasoma neno hilo kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5 mstari wa 43 hadi 48. Injili ya Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 43 hadi ule wa 48. Kwa msaada wa Mungu tutasoma. Mmesikia kwamba imenenwa, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye mwanzia jua lake waovu na wema, wanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwa ndugu zenu tu mnatenda tendo la hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la Mungu. Wapendwa wa Mungu, tumeyasoma yote kwa sababu wakati mwingine tunapokusomea haingii labda akilini, lakini kwa vile inatuhusu sote, kwamba kupenda kunatuhusu sote, ni vizuri nimeona tusome wote. Wapendwa wa Mungu, shabaha ya wiki inasema heri wenye moyo safi. Inatoka Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 8. Heri wenye moyo safi. Kuna heri nyingi ambazo zinaendelea pale kama 8, anasema heri kama 10, heri heri kuanzia mwanzo wa somo hili. Lakini kwa nini Yesu au kwa nini mwandishi aliweza kuamua kutafuta heri tu moja ndiyo tuweze kuisemea? Yesu anasema sana juu ya usafi wa ndani. Ndiyo maana anasema heri wenye moyo safi. Maana yake ni nini? Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu, watamuona Bwana. Yesu alifahamu kwamba shida kubwa ya wanadamu si dhambi, si dhambi katika utu wa ndani, ni dhambi inayotupofusha tusiweze kumuona. Ni dhambi inayopita kwetu tusimuone, tusione wema wake, tusione nguvu zake, tusione uweza wake. Moyo, ndo maana alishughulika na moyo, kwa sababu moyo ndio uliobeba kila kitu. Moyo ni kiini cha mtu, moyo ni undani wa mtu. Na ndiyo maana ukisoma Mithali anasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo. Linda, linda, wekea ulinzi. Ulinzi sio askari, ulinzi sio kitu kingine. Ulinzi wa moyo ni neno la Mungu peke yake, ndiyo ulinzi wa moyo. Anasema tulinde moyo. Tumtazame huyu Adamu wa kwanza. Kwa nini aliweza kuanguka? Aliishi penye mazingira mazuri sana, kwenye bustani nzuri ambayo alikuwa ameahidiwa na Mungu wake. Lakini kilichomwangusha ni nini? Hakuwa na moyo safi. Hakuwa na moyo ule unaomuishia Mungu. Hakuwa na moyo ule unaompenda Mungu. Kwa sababu ukimpenda Mungu hautoweza kuvunja hata sheria yake hata moja. Adamu wa mwisho ambaye ndiye Yesu Kristo, yeye haliishi Na ameishi na anaishi mpaka leo kwenye dunia ambayo ina kila aina ya uchafu, ina kila aina ya vitu ambavyo wakati mwingine vinakatisha tamaa na vingine tuwezi kuviangalia kwa macho. Lakini kwa vile alijua kumpenda Bwana Mungu wake, alijua kutii maandiko yake, yeye aliweza kusimama akashinda. Na ndio maana hata sisi tuko hivi, ni kwa sababu ya ushindi wa Yesu pale msalabani. Kwa sababu hiyo alikuwa na moyo safi, moyo uliomwishia Mungu, moyo uliotulia ndani yake. Kuna watu hawatulii kabisa, mioyo yao ni kama inacheza. Kwenye nafsi zao kuna vitu vingi vinapita, vinawaka, vinamwondoa katika uwepo wa Mungu, vinamwondoa Mungu, vinajiweka vyenyewe, tunavitegemea. Kuna watu wanahangaika katika nafsi zao, lakini Yesu alikuwa na moyo safi, moyo uliotulia, moyo uliopondeka, moyo wa kushauriwa, moyo wa kusikia neno la Mungu linapopita. Hatusemi hili jambo ni la fulani, unasema mimi neno hili limenigusa mimi. Mwenye moyo safi hana unafiki wa aina yoyote, yani sio mtu wa mara mbili, sio sura mbili. Ukimkuta hapa anafanya kile, lakini ukimkuta hapa anakuwa mtakatifu. Na mara nyingi tunapokuja kanisani, kwa kweli unyenyekevu tunaokuwa nao ndani ya kanisa, kama ndivyo tungekuwa tunatembea nao hata nje ya kanisa, haleluya, Yesu angejitukuza na watu wangeokoka hata bila kumuona, hata bila kusikia neno. Kwa sababu wangekuona wewe, wangekusikia wewe maneno unayoyatoa ndani ya moyo wako, wangempokea Kristo ambaye anatuambia tuwe wasafi ndani ya mioyo yetu. Adamu huyo wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo, yeye alipitia katika mateso. Lengo moja la kumpendeza Mungu lilikuwa ndilo analifanya kama Mungu. Alikuwa mwaminifu na Mungu anatutaka tuwe waaminifu. Alijiamini kutokea ndani na matokeo yalionekana nje. Yaani mtu akisoma ndani yangu ninavyowaza kwenye akili yangu, kwenye nafsi yangu, yaani Mungu huwa nafikiri mara zote anatupenda, anatuhurumia, kwa sababu akikuta vile vikao vilivyoko ndani, ikitokea mtu amekukwaza akakuta mipango unayopanga, anasema huyu ni mtoto wangu, acha nimhurumie tena. Kwa hiyo wapendwa, mioyo yetu, nafsi zetu, kwenye moyo, kwenye nafsi kuna utashi, kuna maamuzi. Unayo nafasi ya kuamua wewe unakwenda na nani. Bahati nzuri injili hailazimishwi. Ni wewe unasikia, ni mimi ninasikia, na kuamua nimfuate Yesu wa kweli. Wapendwa wa Mungu, somo la leo kama tulivyolisoma kutoka Injili ya Mathayo sura ya 5 ile mistari kuanzia 43 hadi 48. Sura hii ni moja ya kati ya zile zinazoitwa hotuba ya Yesu akiwa mlimani. Kabla Yesu hajaenda kuanza kufanya huduma, alikutanika na wanafunzi na watu waliokuwa wakipita njiani. Akaanza na sura ya 5, akaanza kuanzia heri ya kwanza mpaka ya mwisho. Akafundisha masuala ya taraka, akafundisha masuala ya jino kwa jino, akafundisha, akaenda mpaka sura ya 7 na sura ya 8 ndipo alipotoka nje ili kuanza kuhubiri Injili, akaanza na masuala ya uponyaji. Kwa nini alipanda mlimani? Yamkini alipanda mlimani, umati ulikuwa mkubwa, akaona apande mlimani, labda sauti yake inaweza kwenda mbali.
Ama watu wanaweza kumuona kwa wepesi. Ama alipanda mlimani ili kila atakachozungumza kinawafikia walio wengi. Mistari hii inatufundisha, inaeleza juu ya kumpenda jirani na kumchukia adui. Kwa Mwisraeli kumpenda jirani, nafikiri mpaka leo ni kumpenda Mwisraeli mwenzake. Yaani yeye hiyo amri walivyoitafsiri ni kumpenda Mwisraeli peke yake, ndivyo walivyoitafsiri. Lakini sisi hapa Mungu anasema jirani yako ni nani? Ukienda mbele anaeleza jirani yako kwanza ni huyo uliye naye karibu. Mwangalie wa kulia na kushoto, huyo ni jirani yako. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu anakupenda. Msalimie jirani yako, Mungu anakupenda. Mbaya sana kama umekaa na mtu ambaye hamsemeshani. Hapo huwa ndipo kasheshe. Kuna mtu akija kanisani anaweza kwa bahati nzuri ili aokolewe, akakaa na mtu ambaye wanavisa miaka, na mchungaji anasema msalimie jirani yako, mwambie Mungu anakupenda, na wakati huo yeye alikuwa anaomba afe. Hana namna. Yawezekana ndio wakati kama umekaa naye kapo, ndio wakati yeye kuuona uzima, ndio wakati hata wewe kukombolewa, kwa sababu aliyekukosea yaweza kuwa ameisha samehe na ameisha jua kwamba mimi nilikosea, lakini wewe uliyekosewa ndio unasema mimi asipokuja hapa, asiponiomba msamaha. Akuombe msamaha mara ngapi? Amekwisha kuambia hapo kanisani Mungu anakupenda. Kuna neno zuri zaidi ya Mungu anakupenda? Kuna neno tamu tunaweza tukalizungumuza zaidi ya kukwambia Kristo anakupenda, anakujali, anakuthamini, anakutegemeza kwa kila hali? Kuna neno zuri? Mungu anakupenda. Lakini adui wa pili ambaye Mungu anasema tumsamehe au kumpenda jirani ni yule muhitaji. Sema muhitaji. Ni yule muhitaji. Mtu ambaye hana hata mtu wa kumsaidia. Mtu ambaye anahangaika. Utaniambia kila mmoja ni muhitaji. Ni kweli, kwa sababu mpaka tunaingia kaburini hatutakoma kuhitaji. Lakini kuna uhitaji, kuna wagonjwa wanahitaji msaada, wanahitaji upendo wa kwako, wanahitaji kuhudumiwa, sio kujali wa nyumbani kwako tu. Kuna mtu ni jirani yako anahitaji karo, unaweza ukampunguzia ama ukawa ndiye mtetezi wake kutafuta ili umsaidie, ukawafikia watu. Huyo ni jirani. Ndio maana kwenye Biblia wanasoma yule aliyekutwa amepigwa na wanyang'anyi barabarani. Kuhani alipopita, kwani kwa mfano kama mimi hapa mchungaji nasema nawahi ibadani, manake kumbe ningemhudumia huyu, nikarudi nikaiambia ibada kwamba nilianza na ibada, sifa na utukufu ungerudi kwa Mungu kwa sababu huyu kapona. Akapita Mlawi akamwangalia, akasema mimi na shughuli zangu. Akapita Msamaria mwema. Na tafsiri ya Msamaria mwema katika somo hili ni Yesu peke yake. Yesu ndiye anayetujali, anatujali na shida zetu, na anatupenda tulivyo, na anatujali kwa namna ambavyo ni viwango ambavyo hatuwezi kuvipima. Pende Mungu wako kwa moyo wako wote. Tena anasema na kwa akili zako. Na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Aisee, tunahitaji neema ya Mungu. Mwambie jirani yako tunahitaji neema ya Mungu. Yaani kumpenda kama nafsi yako ilivyo. Mimi wakati natafakari nikasema hata ungefanyaje, aisee huwezi. Kwa neema tu inatuwezesha. Neema ya Mungu tu. Neema ya Mungu peke yake. Pende jirani yako kama nafsi yako. Pende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama unavyojipenda. Mpende jirani yako kama unavyojijali. Ni vigumu sana, lakini neema ya Mungu yatosha. Wakati wote unaweza ukasema nitafanya kitu, lakini mwambie Mungu, niombe kile ninachokiweza ndani yangu nikifanye kwa uhakika. Yaani kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, mwambie ukifanye kwa uhakika. Ukifanye kwa kupenda na ukifanye kwa uhakika. Usimalize kufanyia mtu ukaanza kusema, najua mimi asingekuwa mimi huyu asingesimama. Hatuyasemi. Tanyamaza tu, lakini kila mtu anajua. Nafsi inatushtaki, nasema hiki ni kweli. Kumpenda jirani ni kutokumuumiza nafsi yake. Kumpenda jirani ni kumjali kama wewe unavyotamani mtu mwingine akujali. Lakini anaenda zaidi, kumpenda jirani ukamtendea mema, umuombee baraka za Mungu ziambatane pamoja na yeye. Baraka za Mungu. Ni mara ngapi umebariki na kama si mara nyingi umelaani? Twaki kutibua kidogo tu, ubinadamu unatoka wote kabisa, unaonekana. Lakini Mungu anatamani tuwaombee, anatamani tuwajali, anatamani tuwasikilize. Kuna watu ambao wanatafuta kusikilizwa na huwezi kusikilizwa. Na ukimwombea, muombee baraka, usimwombee rahana. Usiombe. Mungu haui, Mungu anauisha. Kwa hiyo unaweza ukawa unapoteza muda kuomba, kumwombea adui. Muombee ile dhambi imtoke ili yeye abaki salama. Muombee ajue wema wa Mungu, hautafakari wema wa Mungu, hauone wema wa Mungu unapomwombea. Ni mara ngapi umeomba kwa kulaani? Kuanzia tunaanza kuomba mpaka mwisho, watu unawagonganisha, wagongane, wagongane, waende wapi? Si wapatane. Unakuta unakazana, unampiga shetani. Wewe shetani unamweza? Neema ya Mungu tu ndio inayoshinda nguvu ya shetani. Wakati mwingine tunajiuliza ni kwa jinsi gani tunaweza kuonyesha upendo wa Mungu kwa wengine, angalau kujaribu. Ni kuwatendea mema tu. Kuwatendea mema, kuwajali wanaohitaji. Kama leo tulivyosikia kwamba tutakuwa na sadaka ya wahitaji. Sasa hiyo sadaka ni kuombe. Kama kuna kitu ambacho wewe hautakipenda, yani kimekwisha chakaa, wamesema vizuri, usikilete tena. Bora useme mimi sina cha kuleta na Mungu anajua, kuliko kuleta kitu ambacho wakati mwingine huyo mhitaji unamrudisha kuwa mhitaji mara mia. Toa kitu cha thamani. Mwambie jirani yako, toa kitu cha thamani, ni sehemu ya sadaka yako. Na Mungu ndicho anachotaka. Anaposema tuwatendee kama sisi tunavyotaka, lazima tuwape kile ambacho sisi tunapenda. Wewe kitu ni kichungu alafu unampa mtu ameze.
Chloroquine ni chungu, unaimeza kwa shida. Alafu unampa mwenzako, we meza, meza tu, meza, meza, nitakupa juice. Hapana. Kile unachopenda, ile nguo ya thamani, Mungu anatamani utoe kile ambacho unakipenda na unakithamini. Yaani ukimpa mtu atasema hakika nimepokea zawadi. Yaani nina shida, unaniongezea kitu kilicho kikuu kikuu. Jamani, hata kama na shida, manake hiyo ndio imekuwa dampo la kuweka hivyo vitu, kwamba kwa sababu vitu kwangu vimejaa na nikienda kufanya 1 2 3 6, we acha nimepata mahali pa kwenda kupeleka hivyo vitu. Tukiwa tunachambua vile vitu, wakati mwingine mpaka tunawaombea rehema. Mtu anaweka vitu, shuka limechanika, yaani unajiuliza wewe umeisha liweka kwenye dustbin. Halafu jamani, au mnatumia lile neno aliyenacho? Aliyenacho fanya nini? Hayo maneno mnayajua sana. Kwa sababu unajua Biblia ukisema kitu kidogo tu kuna jibu lake. Aliyenacho ataongezeka, ataongezewa, na asiyenacho atanyang'anywa. Sasa msimnyang'anye. Leta kile kitu ambacho, na huo ndio utakuwa upendo wa Mungu ambao anatutaka kuwapenda wenzetu. Nilikuwa nimeisha sema, wabarikini watu wanaowaudhi, waombeeni wamjue Mungu. Shetani ndiye anatuingia kuwaudhi, lakini si kwamba ni nia yako ili uweze kutenda hiyo dhambi. Ukisoma Warumi sura ya 12 mstari wa 10 anasema, wabarikini wanaowaudhi, wabarikini wala msiwarahani. Ni Biblia, sio mimi. Rumi 12 mstari wa 14. Yesu anaagiza jambo jipya na kwa upya kwamba kumpenda adui yako na kumwombea ndiyo njia iliyo salama kwamba wewe utauona ufalme wa Mungu. Lakini anasema adui yako msamehe. Tena anasema samehe 7 mara 70. Sijui kwa siku. Hivi kuna mtu anaweza akakukosea 7 mara 70? Kwa mfano kwa siku ama kwa siku mbili ama kwa siku tatu. Inawezekana? Inawezekana. Mbona mnanyamaza jamani, mmechoka? Bwana Yesu asifiwe. Beti wa tatu, nipe moyo wenye sifa. 179. Wenye kutubu, mnyonge sadiki amini. Tusaidieni waimbaji. 179. Wimbo 179 ubeti wa tatu. Kwaya kuu nawaona jamani, tusaidie. Si unajua? Yeah.
Wenye kutubu mnyonge, sadiki amin, kamwe kamwe asite akae ndani.
Tuimbe kwa uhakika, twende.
Wenye kutubu mnyonge, sadiki amin,
Nyonge. Yeah.
kamwe kamwe asitengwe akae ndani.
Aje kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kusamehe adui yako, kutokulipa kisasi, kutokulipa jino kwa jino. Na hilo amelifundisha, jino kwa jino. Wengine wanasikia vijana wanasema jino kwa jino, mguu kwa mguu. Unasikia kabisa anasema jino kwa jino. Tusilipe kisasi. Kisasi si chako, kisasi ni cha Mungu. Na Mungu wetu mara zote hawezi kutulipia kisasi, bali anatamani akombolewe na amuone Kristo. Hampotezi mtu.
Yesu ametukomboa kwa gharama kubwa, hayuko tayari kumpoteza mtu yeyote. Gharama ya msalaba, gharama ya mateso, gharama ya maumivu, hawezi kumpoteza mtu yeyote. Anamvumilia mpaka mwisho, anatubu, anauona ufalme. Kwa hiyo hata sisi tusilipizane, tutendeane mema. Tazama, yamekuwa mapya, ya kale yamekwisha, si ndio? Yamekuwa mapya, ya kale yameisha. Sasa tuendelee na safari. Yesu Kristo anatuagiza jambo la kumpenda aliyekuudhi, aliyekudhulumu haki yako na pengine kukuachia kovu katika maisha yako. Kibinadamu unaweza kusema siwezi kumsamehe. Si ukiangalia kovu ukiliona, si unasema ni fulani, si ndio? Kibinadamu yawezekana ni ngumu, lakini Yesu alisema kwanza, ukimpenda yeye utajua nini maana ya kusamehe. Kimpenda yeye kwa moyo wake wote utajua nini maana ya kusamehe. Kipimo alichotuwekea ni upendo. Hata kama nimekuudhi, hata kama nimekukosea, hata kama nimekunyang'anya kitu chako, tena anakuambia kunyang'anya hiki muongezee na hiki. Unajua ni mtihani. Lakini ukisoma maandiko na ukamuomba Mungu akusaidie, utaishi kwa furaha na amani. Utauona ufalme kabisa, kwamba ufalme wa Mungu siendi kuutafuta mbinguni, ufalme wa Mungu unaanzia hapa duniani. Mbinguni ni kuimba na kushangilia. Unaanzia hapa. Tukumbuke kwamba maisha yetu ya ushuhuda yanatazama katika pande zote. Ni wajibu wetu kwa Mungu kuwapenda majirani zetu, kuwaombea wanaotuudhi. Tusiweke mipaka, tusiwafungie, tuwape nafasi. Na wakati mwingine ukiona mtu hawezi kukuomba msamaha na ameukosea, wewe nenda mwenyewe umwambie, mimi na wewe tumalize. Usisubiri, asivute mtu. Usikose mbingu kwa kuvuta, na msubiri aje. Akija anamwambia hivi, namsubiri, namsubiri, na yeye anakusubiri. Sasa wewe kwa sababu umekosewa, fanya kama Yesu. Sisi tumemkosea, akasema mimi nakuja kuwasamehe, nakuja kuwakomboa. Fanya kama Mungu. Ni vyepesi. Lakini pia kusamehe ni afya. Hautaumiza moyo wako, hautaumiza fikra zako, hautakaa, hakitakaa kichwani kinazunguka. Kila ukinywa maji unamuona yeye, kila ukifanya hivi unamuona yeye, ukilala hakuna usingizi. Kukosa usingizi ni shida. Tusamehe ili tuweze kuishi kama watoto wa Mungu wampendao. Matarajio ya watu wanaotuzunguka ni kuwapenda. Matarajio ya watu wanaopita kwenye changamoto ni kuwajali. Matarajio ya watu wanaoshindwa hata maisha ya kiroho ni kuwafundisha na kuwaelekeza na kuwatia moyo kwamba hakika Mungu anakupenda. Na huo ndio ukamilifu kwa mstari wa 48. Tukifanya hayo tutakuwa tumekamilika, tutakuwa watakatifu, tutaitwa wana wa Mungu, tutaitwa wale waliokombolewa, wanaohitaji kusubiri siku kwamba Mungu, mimi niko tayari, naomba niende kwenye kiti chako cha enzi, nifurahi, niburudike, nikuone Kristo. Tusiwachukie majirani zetu, tusiwasemee mabaya, tusiwaumize, tuwapende. Ubeti wa kwanza anasema, nipe moyo mwenye sifa, sio wa utumwa, moyo ulionyunyizwa na damu ya thamani. Tusimame na tuimbe beti mbili, wa kwanza na wa pili.
Nipe moyo wenye sifa, sio wa utumwa, moyo ulionyunyizwa damu ya thamani, moyo
Mpaka wa mwisho.
Mpya na mawazo nyingi wa mapenzi, nawe uwe kielelezo moyo wa Mwokozi, ni ule moyo wako, moyo wa huruma.
Mwenye
Yesu natamani kwako kukujua vyema, na ya midomo matunda yako nipe nami, amani siyokoma iwe yangu mimi, nitie tabia inishukie juu, jina lako nipe pia ndilo la pendo tu, ni wa Baba utukufu, Mwana atukuke, na Roho Takatifu Utatu pekee.
Nitie yako tabia inishukie juu, jina lako nipe pia, ndilo la pendo tu. Na tushukuru. Asante Bwana Yesu kwa neno lako lililopita katikati yetu. Asante Mungu, umetuhudumia kwa namna ambavyo wewe umependa. Asante Mungu, utupe nafasi tena ya kuendelea kutubu, kuendelea kusogea kwako ili rehema yako ipite katikati yetu. Tunajua sisi kama wanadamu hatuwezi. Wakati mwingine hata tukikwazwa kidogo, hata mtu akikanyaga tu bila kukuona bado tunakasirika. Tusamee Mungu. Turehemu, sisi ni wanadamu. Ni viumbe ambavyo Mungu unavijua, ulivikomboa kwa damu ya msalaba. Lakini kila wakati Mungu tunahitaji neema yako. Utusikilize Bwana. Kila wakati tunapokuita utusikie. Tunaomba toba mahali ambapo tumejikwaa. Tunaomba toba mahali ambapo hatujatimiza sheria yako ya kupenda. Yamkini hata sisi tumekuwa kama wana wa Israeli wanaofikiri jirani ni yule wa ndani kwake. Jirani ni yule ambaye ni wa kabila moja. Jirani ni yule wa taifa lile. Lakini Mungu ulikuja kuikomboa dunia. Ukatufundisha tupendane. Tuwapende majirani zetu. Tuwahudumie wanaotuudhi. Tuwasamee kwa sababu wewe Mungu unatusamehe. Asante Mungu kwa sababu umetufundisha na neno lako uendelee kulikuza katikati ya watu wako. Tuwe watendaji na sio wasikiaji tu, ili Mungu kila siku utusaidie kubadilika tabia moja baada ya nyingine, hatimaye tukawe watakatifu na wakamilifu. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Niombe mketi.